Sawa, bado nipo na baba yangu mzee wangu Isaya. Tumezungumza kama ulifuatilia interview yetu iliyopita, tulizungumza mambo mengi kuhusiana na kabila la Kinyakyusa na utaratibu wa mazishi ama utaratibu wa maziko Isieto. Kuna taratibu nyingine ambayo ama niseme mila nyingine ambayo kidogo imewatafuna sana Wanyakyusa, yani mkatae mkubali, bado imekuwa ikisemwa sana kuhusu mambo ya urithi ikilengo. Hii ipoje mzee wangu?
Ikilengo inaonyesha kwamba wao walizingatia zaidi, walijali sana kutokupoteza ukoo, na ndio maana akifa mtu alikuwa anarithi ama kwa baba yake, kama alikuwa na wake wengi, basi alikuwa na wake wale wadogo, basi wanarithiwa na mwanawe au wanarithiwa na mdogo wake au wanarithiwa na walikuwa wanakwenda mbali zaidi, hata ikiwa ujombani, kama umeisha ukoo kabisa, mpwa wake anakwenda kurithi kwa mjomba wake.
Okay.
Au wakati fulani wao waliamini kutokupoteza ukoo, na ndio maana wakati fulani urithi ulikuwa wanajali sana. Sasa ajabu ni kwamba kitu ambacho kilinistaajabisha nilipoanza kuisoma Biblia, kumbe wakati fulani unaposoma habari za Biblia utashangaa kwamba Mungu alimwambia mtu mmoja, watoto wa Yuda, mmoja baada ya kufa akaambia lazima huyo mke arithiwe ili jina lake lisife katika Israeli. Kumbe Wanyakyusa nao walikuwa na itikadi ambayo sijui waliipataje, na wao walikuwa wanajali sana kupoteza jina la mfu katika ukoo. Kwa hiyo walikuwa wanarithi ili jina ya yule mtu aweze kurithi, kutopoteza katika ukoo husika. Sasa itikadi hii inafanana na ya Waebrania kidogo ingawa wao walikuwa karibu na Mungu wa kweli.
Kumbe Wanyakyusa ni moja ya kabila ambalo limeanza kuwa karibu na Mungu tangu zamani.
Ndio katika itikadi yake walikuwa wanajali sana Mungu, wanakwenda kutambika, wanakwenda wanaweka mahali maalum pa kuweza kutambika, na ingawa sasa wanapotambika wanakuwa na kapombe kidogo ambao wananuiza. Katika kunuiza kule ni mahusiano ya Mungu huyu wasiyemjua ambaye anapitia kwa mizimu ya babu zao waliokufa.
Okay. Turejee hapo kwenye ikilengo, kwenye urithi. Mimi baba yangu anapofariki, je, mimi mtoto wa mwisho naweza nikaenda kurithi alipo baba yangu? Na ninapoenda kurithi, narithi nini? Ni mali? Ni mji peke yake? Ni kitu gani ambacho naenda kurithi? Na ni mtu gani ambaye anatakiwa kwenda kurithi?
Kurithi mara nyingi Wanyakyusa, mtoto wa kwanza ndiye aliyekuwa na mapewa mamlaka ya kurithi, ndiye aliyekuwa anapewa mamlaka, na baadaye anaanza kugawa. Ikiwa ana tabia nzuri anagawa kwa watoto wote walio chini yake, ingawa wengine sasa walikuwa na kama madikteta, anajaribu kujinufaisha mwenyewe, ingawa sasa walikuwa wanagawa mali. Na mtoto wa mwisho wakati anapokufa, kama baba yako alikuwa na wake wengi, sasa wale wake chaguo lako. Mtu mwingine anaweza akasema narithiwa na mdogo. Hey! Anaweza akarithiwa na mkubwa, lakini akarithiwa, alikuwa na uhuru wa kuchagua.
Licha ya huyu mkubwa atakapokabidhiwa mali na mji wa baba yake, kama baba na wake wengi, moja kati ya wake zake anaweza akachagua mtoto yeyote kwenye familia
Kumrithi, ili mradi ni mtoto wake.
Ajabu kidogo.
Ndivyo ilivyokuwa itikadi yao.
Bombo ngafu. Tabu kweli kweli. Yani namuona mama yangu nakuwa, nakwenda kurithi namuingia kama mke wangu.
Ndivyo ilivyo. Sasa anayezaliwa anasema mwana wa Ipanya.
Kwa maana ya
Yaani alizaliwa kwa mtu ambaye alirithiwa ama kwa baba yake mdogo au kwa baba yake au kwa kaka yake.
Sasa nafasi ya mwanamke kwa Wanyakyusa ama Unyakyusani ilikuwa wapi? Kwa mfano, let's say baba yangu amefariki, mama yangu yuko hai.
Ina maana kama kuna wadogo zake baba yangu inabidi waje arithi mji wa baba wa kaka yao. Kwa watarithi mji pamoja na shemeji yao. Na kama wadogo zake hawapo, ni mtoto wake mkubwa baba yangu atarithi mji pamoja na mama yake. Vipi nafasi ya mama yake, nafasi ya mke wa marehemu iko wapi?
Aha, nafasi yeye mwenyewe, nafasi kwanza ilikuwa nastahiwa pale nyumbani, hawezi kufukuzwa kwa sababu yeye ni mama mtu, alikuwa anastahiwa sana. Ehe.
Na vipi?
Au labda achague yeye kwamba atakwenda kwao, yeye mwenyewe achague, lakini yeye alitakiwa akae pale katika mji, na hata akiondoka ukoo mzima unasema mbona unaacha watoto, maana we ni mlezi. Ehe.
Lazima ubaki.
Lazima ubaki kuwalea watoto na watu pale.
Mzee Isaya, kidogo hapo Mnyakyusa hapo tutachelewa, tueleweshane vizuri. Nimerithi, mama yangu yupo, lakini ninapokuja mimi tayari nimeshaoa. Inakuwaje hapo?
Aha, unaweza kwa wao walikuwa naamini, maana mitala mingi mitala kulikuwa hakuna. Kwa hiyo ukawa na mke wako, lakini vile vile ukamrithi
Limit na mke wa marehemu.
mke wa marehemu, ilikuwa inaruhusiwa. Na wao mitala ilikuwa ya kawaida, ni jambo la kawaida lilio.
Mama yako mzazi
Aha. Okay.
Yaani kama alioa wengi wale wake zake wadogo wale ndio unaruhusu kuwarisi, sio mama yako.
Ndio. Wadogo.
Sio mama yako mzazi, sio sasa, vizuri. Sio mama yako mzazi ndio ilikuwa mwiko, ila wale wake wengine ambao sio mama zako ndio ulikuwa unaruhusiwa kurithi.
Okay. Aha. Sasa hapa nimeelewa. Tulikuwa tunaeleweshwa kidogo na mama yupo karibu hapa, ndugu, kama hujamsikia vema, alikuwa anatupa urekebisho kwamba wewe mtoto wa kwanza huwezi kumrithi, utarithi mali na utakuwa msimamizi wa mali, lakini huwezi kumuingia mama yako mzazi. Bali ni kinyanyasi Wanyakyusa.
Haiwezekani, hiyo ni kosa kubwa.
Okay. Kwa turekebishe hapo. Huwezi kurithi mama yako mzazi, ila utarithi wake wadogo wa baba. Aha. Ila mdogo wake baba yangu anaruhusiwa kumrithi mama yangu.
Anaruhusiwa.
Okay.
Hii ni halali yake kumrithi yeye.
Sawa sawa. Na kuna tamaduni ambazo kidogo hapo hapo kwenye urithi imelalamikiwa sana Unyakyusani, kwamba wewe hata kama unaishi ni Mwanza, Arusha, wapi na una kazi yako, na wewe ndio unayefuata baada aidha ya kaka yako aliyoko nyumbani ama ni mtoto wa kwanza wa baba yako aliyeko nyumbani amefariki pakikolo, sehemu ya ukoo. Nasikia ilikuwa unaweza ukaacha hata kazi urudi kuja kurithi.
Ndio, ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wewe ndiye mkubwa.
Hey.
Lakini sasa baadaye ilipoanza kutafakari, na unajua mila hazina kikao kwamba sasa hii imepitwa na wakati na hii. Sasa baadaye watu walipoanza sasa kusoma, ndipo walipoona ya kwamba huu ni kama utumwa. Ndio maana sasa hivi imerekebishwa. Kama ni mkubwa basi mnaweza mkamchagua mtu yeyote kwamba awepo katika ukoo. Ilikuwa hivyo, lakini ililalamikiwa na kizazi kipya, kwa sababu sasa ni ilikuwa kwao, kwa sababu hawasafiri, walikuwa wanakaa pamoja, iliwezekana. Lakini sasa kwa kipindi chao, sasa kwa kizazi hiki ikawa kama imepitwa na wakati sasa, kwa sababu watu wanasambaa, ni tofauti na wakati walipokaa pamoja, kwamba lazima akae pale. Ndio maana sasa hivi baadhi ya watu wamerekebisha katika kata zao, katika kwamba hii yoyote ambao ukoo utamchagua kwamba awepo, au wewe uliye mkubwa unasema kweli mimi ndiye mkubwa, lakini fulani tumemchagua atakuwepo hapa, inawezekana. Lakini ndivyo ilivyokuwa nyuma, ilikuwa ni lazima watu inaweza ikaingia mizengwe ambayo baadaye unapata maradhi
Nilikuwa nakuja huko kwamba baadaye ukakataa usiende kwenda kurithi, nini kinakukumba mzee Isaya?
inakukumba maradhi, unakuwa kama unaugua sasa laana, kwa sababu umekiuka maadili ya itikadi ya kabila yako.
Hey. Ukikataa urithi, ukikataa ikilengo Kuna laana juu yako.
Ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Kwa sababu ukoo mzima unaanza kuzungumza na mazungumzo yao ilikuwa kama haikuombei heri. Hakutaki mema. Kwa hiyo ndio hilo ambalo watu walikuwa wanatokea hivyo.
Inajitokeza. Tuna mengi ya kujifunza na tuna mengi ya kujishikilia. Mwisho kabisa, kwenye hili swala la urithi, kwa mtazamo wako, bahati njema, hongera, wewe ni mcha Mungu na umetupa uhusiano kabisa wa hizi taratibu na desturi za Wanyakyusa na Mungu wao na Mungu mmoja ambaye tunamwabudu sasa. Hizi kwa mtazamo wako, kwa mfano urithi, kutuweka pamoja, kutukusanya pamoja, Isieto na mambo mengine na tamaduni zingine za Kinyakyusa, zina faida gani mpaka sasa na hasara zake ni zipi?
Faida yake ni kukusanya ushirikiano wa ukoo, kwamba yule anayechaguliwa kwamba awepo akikusanya vizuri na anatoa mawaidha na kutoa kuonya anayekiuka maadili. Ndio ilikuwa faida yake.
Okay. Sawa sawa. Na hasara?
Hasara ni kule, hasara tulisema imepitwa na wakati na ni kandamizi, kwa sababu watu wanapoanza kunung'unika ovyo na baadaye yule anapatwa na mabaya. Inaonekana watu wabaya walikuwa wanatumia itikadi hiyo kuonyesha kwamba hawa watu lazima adhuriwe yule kwa njia za kishirikina. Ehe.
Aisee. Kwa licha ya kuwa na hofu ya Mungu, Nyakyusani ushirikina ulikuwepo.
Nadhani ushirikina uko kila pahala. Si uzunguni wala si Uafrikani.
So aisee. Mzee wetu, asante sana kwa muda wako, kwa mambo haya mawili makubwa ambayo tumeyazungumzia. Lakini miaka inaenda, vijana tunazaliwa kila uchao na wazee wetu mnapungua sana kwa sasa. Kufikisha umri ulionao wewe sasa ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa kizazi chetu. Una nasaha gani kwa vijana wako, watoto wako wanaokutazama sasa?
Mimi nasaha natenda nasema hivi, mila, hakuna mtu asiye na mila. Watu wa pwani wanasema asiye na mila ni mtumwa, ila kuna mila kandamizi. Cha sasa ni lazima wakae kwamba hizi mila katika kipindi chao kilikuwa na faida 1, 2, 3. Katika kipindi chetu ni mila zilizopitwa na wakati, na tuziondoe mila kandamizi. Hii ni mambo ya kuzungumza, hakuna atakayewazungumzia mwingine, mtu wa taifa lingine, ni wao kukaa chini kwamba hawa watu hatuwezi kuwadharau kwa mujibu wa mila na desturi zao na uwezo wao wa kielimu, walikuwa na desturi 1, 2, 3 na zilikuwa na faida fulani. Lakini sasa hizo mila kandamizi na zile zilizopitwa na wakati, mkae chini. Na serikali yetu bahati nzuri imeturuhusu ya kwamba tuzungumze na tuzichambue zile zilizo na faida tuweze kuzingatia, na zile ambazo ni kandamizi na zimepitwa na wakati ziondolewe. Kwa hiyo nasaha zangu kwamba msidharau mila, ila mila ambazo ni za hatari ni kandamizi, na mila ambazo ni hatari ni zilizopitwa na wakati. Ehe. Kwa mfano ile ya kumwogopa mkwewe, unamwogopa manake upite nini? Sasa kitu cha kuchekesha ambacho nilikuwa nikiwaza mimi, nasema kwanza wanasema muangalie huyu. Sasa yule uliyemwangalia umuogope, kwa sababu huwezi kumuogopa usiyemjua. Ehe, sasa ilikuwa kama umtizame, baadaye ukimuona umuogope.
Mtazame.
Lengo kubwa ni kumstahi mkwewe. Ehe, sasa kisasa walikuwa na maana gani? Kumbe ilitaka mkwewe aheshimiwe.